Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru kwa kunipatia nafasi na nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kupata afya njema na kuwepo hapa. Mimi Mheshimiwa Spika, nami nipongeze timu yetu ya Tembo Warriors ambayo timu machachari, timu ambayo imetuletea heshima, ambayo iliweza kuingia mpaka katika World Cup, inakwenda katika mpira wa Afrika ambao utafanyika Misri. Wewe kama mdau na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa sana twende kwa waone vijana wetu tukawatie nguvu ili ushindi uweze kupatikana. Penye mpira sio Yanga peke yake, hivyo hata watu wenye ulemavu wanaweza. Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwa haraka kutokana na muda. Mimi nazungumzia swala la vijana. Katika takwimu za Tanzania 50% ni vijana. Hii ni nguvu kazi ambayo inabidi tupambane nayo na tuweze kuisaidia ili tuweze kupeleka uchumi mbele. Kama vijana hawa hawatakuwa na ajira ya kutosha, hawatawezeshwa, ina maana tunatengeneza kundi la watu vijana maskini katika nchi yetu. Katika bajeti ya mwaka jana tuliidhinisha fungu namba 65 bilioni 1 kwa ajili ya vijana, mfuko wa maendeleo ya vijana. Leo tunazungumza mwezi wa tatu, hizo pesa hazijaingia katika hawajapewa wizara. Lakini ni mwaka wa 5 huu sasa, pesa za vijana kwa ajili ya maendeleo yao haziingii katika bajeti katika wizara, pamoja na kwa tunaidhinisha humu ndani, lakini wizara inakuwa haipati chochote. Mfano, bilioni 1 hazikuingia, lakini kuna pesa za SDL, Skills Development Levy. Kila mfanyakazi anakatwa 4%. Na katika 4% tumekusanya bilioni 291. Na katika bilioni 291, 1% kwa 3 zinakwenda kwa ajili ya mfuko wa vijana. Leo ninazungumza hazijaenda, na hela hizi hazina mjadala kwa vile zilishakatwa na zimeshakusanywa. Tulihitaji kuwa bilioni 97 zitakwenda Wizara ya Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu ili kusaidia vijana kuweza kujiwezesha. Fungu hilo hilo tena kuna fedha za kukopeshana vijana ambayo ni kutokana na sheria ya mwaka 1963 ilikuwa tumepanga kabisa kwa tuwe na fungu maalum kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa ajili ya kukopeshana. Leo ninazungumza mpaka sasa hivi hakuna fedha ambayo zimekwenda kule, na tayari tuna vijana 681,000 ambao inabidi hawa vijana wapatiwe fungu lao waweze kujiendesha. Na kama hatujaweza kuwapatia hiyo fungu, ina maana sisi hapa hatujakuwa tayari kuwasaidia vijana. Kwa nini nazungumza hivyo? Kamati tulikwenda katika maeneo mbalimbali, tulikwenda Butimba na vyuo mbalimbali VETA, tumekuta vijana wanafanya kazi, vijana wabunifu. Tumekwenda Butimba, tumemkuta kijana mbunifu ameweza, anajua kudetect mahali gani pana madini, iwe dhahabu iwe vito. Lakini je, unamsomesha yule mtoto akitoka pale hata nyenzo ya kutokea nayo pale hana. Tumekutana vijana wengi tulipokwenda wana ubunifu mkubwa, lakini akimaliza kozi yake hata kile kifaa cha kuondoka nacho hakiwezi. Mheshimiwa Spika, tujifunze kwa wenzetu China, tujifunze kwa wenzetu India, kujifunza kwa wenzetu Uturuki. Kwa nini wamefanikiwa? Walifanikiwa kwa ajili ya kusimama na vijana. Lakini kama tutaona hizi fedha za vijana hazina umuhimu, basi kwa kweli tunatengeneza mapanya rodi wengi Tanzania hii. Tunatengeneza vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu lakini hawatakuwa na ajira wala hawatakuwa na kazi. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais, aliliona sana swala la barabara za Liwale. Liwale kwa kweli katika wilaya ambayo iko katika hali ngumu ukichukulia na zingine ni Liwale, kwa vile hii kwanza ni barabara ya kimkakati ya mkoa, lakini barabara hii haipitiki. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa helikopta na kumwambia waziri aende kule, na waziri amekwenda Liwale kujionea hali ya Liwale ilivyo, na maeneo mengine yaliyokuwepo yote tumuombe Mwenyezi Mungu ayajalie katika kipindi hiki tuweze kuyarekebisha. Lakini kutayarekebishaje hayo maeneo? Kuna njia kuu za uchumi. Mheshimiwa Spika, hizi nguzo kuu za uchumi ni lazima zisimamiwe, na katika nguzo kumi hizi, nguzo kumi za uchumi kama hatujazisimamia, basi ina maana hata watu wanaoomba mabarabara, wanaomba maji, wanaitaka vituo vya afya itakuwa havina msingi. Nitaizungumzia ya kwanza, Bandari. TPA ni taasisi kubwa na imeingia ubia na uwekezaji na TPA na ni DP World. Lakini kama TPA haijapewa nafasi kubwa ya kujiendesha, itakuwa ina kazi kubwa ya kuweza kuboresha na kuleta uchumi wa ziada. Na tunategemea TPA ikiwezeshwa na kupewa fungu la kutosha, serikali itapata mapato makubwa. Kwa mfano sasa hivi TPA ina bandari, ina mamlaka ya bandari, ina bandari ndogo ndogo 86. Katika bahari ya Hindi peke yake ina bandari 22 ikiwemo Lindi, Kilwa, Pangani, Mkuranga, Kisiju, Mafia, zote hizo ziko chini ya pwani, bahari ya Hindi. Lakini vile vile kuna bandari za ziwa Tanganyika ziko 22. Bandari ya ziwa Nyasa ziko 12, Lake Victoria ziko 29. Sasa je, atajiendeshaje bandari? Mamlaka ya bandari itafanyaje kazi kama hamjamuwezesha kiuchumi? Kwa vile makusanyo yote yanakwenda mfuko mkuu, na akienda katika mfuko mkuu anabidi apewe pesa ndogo au fedha ndogo kwa ajili ya kujiendesha. Sasa huyu ni ng'ombe. Ng'ombe yoyote ili aweze kutoa maziwa ni lazima apate chakula. Kama mamlaka bandari hamjaiwezesha ikasimama kwa kupata fedha za kutosha, ina maana tunaipeleka bandari kuanguka. Na mimi natoa tahadhari kwa sisi humu ndani, waziri wa fedha ni msikivu na wote wanaonisikiliza humu ndani, tusimame kwa pamoja wabunge, tuisimamie bandari ya Tanzania isije ikaanguka kwa kupewa majukumu makubwa lakini haina uwezo, na wanatamani wapate uwezo huu kuifanya bandari ile ili iweze kuleta pato zaidi kwa ajili ya serikali kuu na iweze kutoa gawio katika serikali kuu. Eneo lingine ambalo nitalizungumzia, viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, viwanda vidogo vidogo ndio viliwasaidia vijana kuweza kuendelea kiuchumi, na sio vijana, hata wanawake na wanawake vile vile na walemavu wana uwezo mkubwa. Tumekutana na ubunifu mkubwa wa vijana katika upande huu wa viwanda, lakini hawana uwezo. Sasa kama vijana hawa katika small scale industry hawajaendelezwa, tusitegemee mabadiliko makubwa ya kiuchumi ambayo yanaweza kuwasaidia. Mfano hai, leo kuna ubanguaji wa korosho wa vijana, lakini kama hawana mashine za kubangulia korosho watafanyaje hawa vijana? Tunataka kuondoa umaskini kwa vijana ambao mikoa ambayo inalima korosho, lakini kama hawana vifaa, mashine za kugawa, za kufanyia kazi, ina maana tunatengeneza umaskini mkubwa. Na si hivyo tu, maeneo mbalimbali yanahitaji mabadiliko makubwa ya kiuchumi, na tusimame kwa pamoja tujiulize ni maeneo gani ambayo Tanzania inabidi tusimame nayo, yale tuyape kipaumbele. Na kama bila kupatiwa kipaumbele, ina maana tutakuwa tunajikuta bado tunatafuta hela kujenga mabarabara ambayo, je, unataka kujenga barabara, hela ziko wapi? Leo ukiangalia leo bandari nani, barabara zote zimekufa. Leo ninaizungumzia Lindi kwenda Mtwara ni kisiwa. Daraja kubwa la Mbwemkuru limeshaanguka tayari. Hivyo watu wa Lindi wanashindwa kuja Dar es Salaam, inabidi wapite Ruvuma. Sasa bila kutafuta vyanzo vya mapato makubwa, ina maana nchi hii itakuwa iendelei. Ninaizungumzia Lindi, bandari ya Lindi ambayo imekufa kwa muda mrefu. Ile bandari ilikuwa ni bora kabisa, lakini leo Lindi tunapakana na Komoro. Mzigo wa Komoro unatoka Dar es Salaam. Kwa nini tusisimame na Komoro wakakaa? Tuna balozi mzuri ambaye yuko Komoro, anasema kama atapewa Lindi na Mtwara, bandari ile ikatumika kwa ajili ya mizigo ya Komoro, nchi hii tutaweza kuinuka kiuchumi na tutahakikisha mji wa Lindi ambao umedorora kiuchumi hata kwa ajira ukaweza kufanya kazi. Mimi naitakia heri nchi yangu, naiomba kwa uchungu na naiombea serikali. Toeni pesa, pelekeni bandari, pelekeni TANAPA ili hawa watu waweze kujiwezesha na nchi iweze kujikwamua kiuchumi. Si hivyo kila anayeomba barabara kama hakuna mtaji mbadala au hakuna source of income kwa kupitia taasisi mbalimbali, itakuwa hapa tunapiga kelele ambazo hazina umuhimu. Tumtakie heri Mheshimiwa Rais, anapambana.
Dakika
Lakini na wale watendaji ambao wanajiona hawataki kufanya kazi na rais watupishe. Rais anataka kufanya kazi na watu ambao wana utayari wa kufanya kazi na yeye.
Mheshimiwa Lulida, dakika moja malizia.
Mheshimiwa Spika, la mwisho, Naomba wote mnaochangia humu ndani muangalie watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ni utarajiwa. Sasa tukiangalia katika hali hii, kila mkoa kuna walemavu. Je, watu wako walemavu wako ambao katika maeneo yako unawasaidiaje? Walemavu ambao wanakaa wanahitaji misaada mikubwa sana, wanakuja mpaka milangoni. Je, kama wewe mbunge mwakilishi wa jimbo au wilaya, je, unawasaidiaje watu wenye ulemavu? Watu wenye ulemavu sasa hivi wameonyesha uwezo mkubwa, wanafanya kazi kubwa na wazalishaji wakubwa sasa hivi ni walemavu. Baada ya kusema hapo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana, asanteni sana.